Siasa ya vyama vingi inasema hivi, walio wengi wape, wachache wasikilizwe.
Karibu mtazamaji wa Channel 10 katika makala hii maalum inayoangazia maisha ya Waziri George Huruma Mkuchika na safari ya maendeleo ya jimbo la Newala mjini na Newala vijijini. Mimi ni Allen Peter Kasiga, karibu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuchika alizaliwa wilaya ya Newala, kijiji cha Nambunga, kijiji kilichopo kilomita 8 kutoka yalipo makao makuu ya wilaya, tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 1948. Alipata elimu ya msingi shule ya Mission ya Anglikana darasa la awali mpaka la 4, darasa la 5 akaenda kijiji cha Mnyambe ambako ilikuwa ni shule ya Mission pia, na akamaliza hapo darasa la 8 mpaka mwaka 1963. Mwaka 1964 baba wa taifa alifuta ada zote ikiwemo shilingi 960 ya kujiunga sekondari. Ni wakati huo kijana Mkuchika alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari St Joseph mwaka 1964 hadi mwaka 1967. Kidato cha 5 na cha 6 alisoma shule ya Ilboru Arusha mwaka 1968 hadi mwaka 1969, na mwezi Desemba mwaka 1969 alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kambi ya Kaboya kule Bukoba na kumaliza Dodoma. Mwezi wa Julai mwaka 1970 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kabla kilikuwa Chuo Kikuu Kishiriki cha Afrika Mashariki, na mwezi Machi 1973 alihitimu masomo ya ualimu na historia na lugha. Je, mara baada ya kuhitimu masomo alifanya kazi gani ya kwanza na aliingiaje kwenye siasa?
Machi 73 nilihitimu masomo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mimi nilisomea kozi ya ualimu. Mimi ni mwalimu wa historia na lugha na literature. Kwa hivyo sasa wakati tulikuwa tunashiriki sana mambo ya siasa kwa kupitia umoja wa vijana watano. Kwa hivyo mwaka ule baba wa taifa akaagiza kwamba anataka vijana 6 waende wakafanya kazi kwenye chama. Mwalimu alisema umekuja muda, umefika muda sasa na vijana wasomi, tuwachukue wafanye kazi kwenye chama. Kwa hiyo mimi na wenzangu 6, niseme tulipendekezwa wakati ule mkuu wa chuo alikuwa Pius Msekwa, mzee Pius Msekwa, akatupendekeza vijana 6 na mimi nilikuwa mmoja wapo. Kwa hiyo mimi kuanzia napoanza kazi Machi 73 mpaka 83 Machi hiyo hiyo, miaka 10 nilikuwa mtumishi wa chama. Nilifanya kazi makao makuu ya umoja wa vijana pale kama katibu msaidizi, lakini baada ya miaka miwili pale umoja wa vijana, baba wa taifa alikuwa na utaratibu wa kuwapeleka vijana kujiunga na jeshi. Kwa hiyo mimi nilipelekwa Monduli mwaka 75 Februari mpaka Disemba nikamaliza. Nilipomaliza nikarudi tena, niliambiwa nichague ama kujiunga na jeshi. Kwa kweli nilifanya vizuri masomo ya jeshi, nilichaguliwa nibaki pale Monduli kama military instructor, lakini nilipoambiwa nichague kati ya siasa na jeshi, nikaamua kurudi kwenye siasa. Kwa hiyo nilirudi kwenye chama baada ya hapo 78 ikaanza vita ya Uganda mwishoni mwa mwaka Januari, na mimi nikapelekwa mstari wa mbele kushiriki vita vya Uganda mpaka tulipomaliza vita. Jambo nalolikumbuka kwenye maisha yangu katika jeshi la Uganda ni kwamba ile siku ya mwisho vita inapomalizika, mimi nilikuwa mmoja miongoni walioshuhudia kwamba sasa vita tumefika mwisho, kwa sababu siku hiyo mimi nilikuwa company commander, Kiswahili anaitwa kamanda kompania, tulikuwa mbele. Kwa hiyo sisi ndio tulioshuhudia kwamba sasa jamani tumefika mwisho. Tulikutana pale na wenzetu wa Sudan, palikuwa na rumors, palikuwa na tetesi kwamba sisi tunataka kuvamia nini Sudan, lakini kama kawaida ilivyo taratibu zetu za kimataifa za vita, tulionyesha kitambaa cheupe kuonyesha kwamba hatutaki vita.
Basi wenzetu wa Sudani wale wakaja tukakumbatiana. Kiongozi wa upande wa wenzangu kule alikuwa meja, mimi nilikuwa wakati huo lieutenant. Nikampigia saluti, tukashake hands. Basi huo ndio ukawa mwisho wa vita. Baada ya vita of course tulirudi nyumbani. Tarehe 25 Julai ndio ilikuwa mapokezi rasmi. Tulipokea pale Kaboya, Bukoba. Baada ya vita mimi nikaonekana sasa mmoja wa vijana nimekaa vya kutosha, nikapelekwa kuwa katibu msaidizi wa chama wilaya ya Mtwara vijijini. Baadaye nikawa katibu mtendaji wa mkoa wa Mtwara, nikahamishwa nikawa katibu mtendaji mkoa wa Kagera.
Utumishi uliotukuka wa Mheshimiwa George Mkuchika ulianzia hapo na kuanza kushika vyeo mbalimbali vya utawala sehemu mbalimbali ndani ya nchi, na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimwamini sana, na mwaka 1983 alimteua kuwa mkuu wa wilaya ya Mpanda mkoani Rukwa, alipofanya kazi miezi mitano akiwa katibu wa chama wilaya na mkuu wa wilaya hiyo mwaka 1983 mpaka mwaka 1988. Alihamishiwa na kwenda kuwa mkuu wa wilaya Mbulu mwaka 1988 mpaka mwaka 1992. Alikuwa mkuu wa wilaya ya Newala na mwaka 1992 alipelekwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilwa alipofanya kazi kwa miezi mitatu tu. Mwaka 1992 tarehe mosi Julai, wakati vyama vingi vya siasa vinarejeshwa nchini, Rais Ali Hassan Mwinyi alimteua kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala.
92 tarehe mosi Julai ndio vyama vingi vilikuwa vinaanza. Ikaonekana mimi nipelekwe Ilala, Dar es Salaam. Kwa hiyo vyama vingi mimi nilipokea Ilala, Dar es Salaam tarehe mosi Julai kama mkuu wa wilaya ya Ilala. Na wakati ule tunapoanza sheria kabla haijabadilika, wakuu wa wilaya ndio tulikuwa tunatoa vibali vya kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hivyo wakati mwingine nilikuwa nafuatilia, nilikuwa nakaa kusikiliza yanayosemwa, lakini pia kuona kama panakuwepo na amani, kwa sababu tulikuwa tuna jukumu la kutoa vibali, lakini pia kuhakikisha kwamba mikutano ile inalindwa. Kwa hiyo nilifanya kazi ya ukuu wa wilaya Ilala miaka mitano. Mwaka 97 Rais Mkapa akanipandisha cheo kuwa mkuu wa mkoa Tanga.
Waziri huyo kipenzi cha Watanzania alitupa nafasi ya kutembelea jimbo la Newala mjini kujionea miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inatekelezwa akiwa ni mbunge wa jimbo la Newala mjini. Wilaya ya Newala ilianzishwa mwaka 1905, mwaka mmoja na jiji la Nairobi nchini Kenya. Wananewala ni wakulima wa korosho. Wilaya ipo mlimani, ndio wilaya pekee Tanzania yenye majani ambayo mbuzi wa kila wanazaa mapacha. Kuna shughuli za utalii, kaya masikini zikisaidiwa kupitia TASAF na miradi chungu nzima. Safari yetu inaanza kiwanda cha korosho Newala mjini kujionea namna shughuli za ubanguaji korosho zinavyoendelea.
Na viwanda vyote vile 11 tusingeuza korosho nje. Simeona bei ya korosho tuliyopata mwaka huu. Tungewagomea wale tukasema tunabangua wenyewe. Tumeshindwa kuwagomea kwa sababu tutabangua wapi? Kwa hiyo mwaka huu korosho tumeuza bei karibu na bure.
Lakini mheshimiwa, nafikiri tatizo kubwa linalopelekea ni mitaji. Mitaji ni midogo, lakini tunachoomba kikubwa, kama inawezekana, serikali nafikiri nasikia watu wa serikali wapo hapa, wawezeshwe wale wawekezaji wanaweza kubangua tu. Mimi sidhani kama ni shida. Kama Olamu waliweza, kwa nini wengine washindwe? Na yeye ameshindwa, kwa nini wengine wasiweze? Hilo linawezekana tu mheshimiwa, halina shida. Si tunaomba tafadhali ni serikali wawakaribishe wawekezaji, wawape njia rahisi ambazo zitawawezesha wao waweze kubangua kwa njia rahisi kabisa. Korosho tunayo mzuri, tena mzuri kabisa, kama korosho ya Newala Tandahimba ni mzuri kabisa, haina shida yoyote. Sisi tunaomba hilo uwakilishe kwa mama alisikie. Vijana wanateseka sana, yaani kwamba korosho karibu yote inaondoka inakwenda nje, kidogo tunabanguliwa. Kwa kweli Ajira zinapungua kwa sababu korosho inaajiri watu wengi, hata asiyesoma shule. Nafikiri wewe mzee unalifahamu.
Zamani viwanda hivi viwili vilikuwa inaajiri watu 1,000 na wengi walikuwa kina mama. Hapa 500 na kile kiwanda kingine 500. Kwa hiyo kama wanavyosema tumekosa ajira, kweli tunakosa ajira. Lakini jambo moja tu nikusahihisha hapo, wakati wananunua walisema wana uwezo wa kubangua. Hili la kusema hawana mtaji, wanasema sasa baada ya kwamba washapata viwanda.
Napenda kuongezea hapo hapo, kuna wabanguaji wadogo wadogo wale wa vijijini ambao wana vikundi, nao wakiwezesha pia inapunguza kasi katika ubanguaji, mbali ya wabanguaji wakubwa wakubwa. Na ile mitaji wakiwezesha nayo pamoja na zile mashine ndogo ndogo, tayari na uboreshaji wa vile vikundi tayari vinakuwa kama mkosi, na vinaendelea kutoka hatua moja kwenda nyingine, inakwamua na inatatua matatizo mbalimbali. Naomba kuwasilisha.
Umeeleweka bana? Kwa hiyo ndio hiyo mmeona hii hapa katika mfumo wa kiwanda. Kama nilivyosema, ukimiliki kiwanda cha korosho lazima ununue korosho nyingi uzihifadhi, ndio unabangua pole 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 pole. Ndio ile mtaji aliyosema huyu kwamba hawana mtaji. Hiyo kununua korosho ukajaza ghala hili inatakiwa mabilioni ya hela, hawana. Kwa hiyo matokeo yake ndio hayo kwamba inatumika eneo hili sasa imekuwa wanafanya biashara ya ghala. Si tuliwauzia biashara ya kubangua, lakini wanafanya biashara ya ghala, na hela walizopata hawa kupitia stakabadhi ya mazao ghalani wamesharudisha hela yote ambayo walitoa wakati wananunua kiwanda. Kwa hivyo tunazidi kuwasiliana na mamlaka za juu kwamba Newala viwanda vyetu vipigwe bei upya, tupate wawekezaji ambao watabangua korosho zetu ili tupate bei nzuri ya korosho, ili tubangue hapa hapa watu wapate ajira. Lakini pia korosho ukipeleka nje ungali umebangua, unaingiza pesa nyingi zaidi kuliko zile ambazo hazijabanguliwa.
Newala kumekucha na sasa ni usiku kama mchana kupitia ujenzi wa taa za barabarani ambazo zimewekwa kwa kipande cha kilomita 6.
Hii barabara inaitwa Sijaona Road. Tulichagua hii iwe mojawapo kwa sababu wagonjwa wanapokwenda hospitali wanaotokea nje ya Mtwara tusingependa waende mpaka mjini. Kwa hiyo wanapinda kona hapo stendi, wanaingia hapa, wanaingia hospitali pale pale tulipotoka. Huu mradi wa taa za barabarani mpaka sasa tumeweka taa za barabarani kilomita 6. Kilomita 6. Na
Ujenzi wa kituo cha afya Mkunya na mahakama ya mwanzo Mkunya ni miongoni mwa miradi ambayo imekuwa mkombozi kwa masuala ya kisheria na matibabu kwa wakazi wa Mkunya.
Kijiji hiki kina historia kubwa. Unapozungumza habari ya ukombozi wa Msumbiji, unazungumza habari ya Mkunya. Hapa wapigania uhuru wakipata mafunzo yao Nachingwea Farm 17, wakipata sijui Tunduru, walikuwa wanaletwa mpaka hapa. Hapa ilikuwa ndio mahala pa kuingia ndani ya Msumbiji. Mwaka 64 walipoanza vita ya Msumbiji, askari wao wengi walikuwa wanapita hapa, na wale walikuwa wanaumia vitani iliwekwa hospitali kijiji cha Samora. Siku hizi kinaitwa Samora, lakini jina la zamani liko la kabla Kilidu. Hapo Kilidu ndio ilikuwa jina la zamani. Palikuwa na hospitali pale ambapo ilikuwa natibu waliokuwa wanaumia vitani Msumbiji. Kwa hiyo maaskari wengi wa zamani wa Mkunya, akina Jeno Chipande, akina Pashino hapa, wanaijua Mkunya, kwa sababu hata walikuwa wanaumia kule wanapokelewa hapa, wanapeleka hospitali, hivyo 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 hivyo. Sasa hapa tumejenga kituo cha afya. Mwanzoni ilikuwa zahanati, jengo mnaliona lile, palikuwa na nyumba moja ya mganga, sio ya mkunga basi.
Lakini kutokana na wingi wa watu na baada ya Mkunya kufanya kuwa tarafa, tuliomba fedha serikalini, serikali ya awamu ya 4 wakati wa Mzee Kikwete, tukaomba fedha kugeuza zahanati hii kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo majengo mengi mnayoona hapa ni majengo mapya. Sasa hivi ni kituo cha afya kinafanya kazi. Gari lao la kituo cha afya ile pale, ingawa leo nilikuwa napata habari kwamba haina matairi, nimeujiuliza wamejiumauma tu pale, oh, sijui mwandishi kitu gani kitu gani, lakini nimemwambia matairi yapatikane. Hatuwezi sasa watu waanze kukodi gari binafsi wakati gari la kituo lipo. Kwa hiyo bahati nzuri wana gari, kituo kinafanya kazi. Hiki hapa ni kitanda moja kati ya vitanda ambavyo tulinunua vitanda kwenye mfuko wa jimbo, tulinunua vitanda 6. Kwa hiyo hapa. Hiki ni kitanda mgonjwa anapopeleka theater, mgonjwa anapokuwa amepokelewa anasukumwa kupelekwa kwenye wodi aliyopangiwa. Wako wagonjwa wengine wanakuja hapa, mwingine ameumwa na nyoka hawezi kutembea, kwa hiyo wanamkalisha kwenye kiti. Hiki ni kwa ajili ya matumizi ya hospitali, na viko 3 hizi. Tutaendelea kuongeza, naona bado kiko mpya, tutaendelea kuongeza hata ikitokezea kama havitoshi tutaongeza wengine. Hapakuwa na mahakama ya mwanzo hapa tangu mwanzo, mahakama yao ilikuwa Newala. Kwa hiyo unaweza kuona walikuwa wanatembea kilomita 13 kwenda kusikiliza kesi, na wale walio bondeni walikuwa wanafika mpaka kilomita 20 kwenda kusikiliza kesi Newala. Kuwepo kwa mahakama hii ya mwanzo hapa Mkunya kumewasaidia sana wananchi sana. Moja, hawaendi mbali kwenda mpaka Newala, lakini naambiwa kimesaidia kwa sababu hasa akina mama, kesi za kuachwa hivi hivi, halafu anaambiwa ulipokuja kutoka kwenu, kwani ulikuja na nini? Ondoka. Wanakuja kina mama wengi hapa, nazo kesi nazozifahamu watu kwa majina, mahakama imegawa mali zao. Kwa hiyo leo sisi watu wa Newala wengi wamejua kwamba oh, kumbe kama mwanamke umekaa naye miaka 15 mmechuma ukamwacha hivi hivi haiwezekani, lazima mgawane mali. Kwa hiyo imetusaidia mahakama, kwa sababu naambiwa zile karatasi zile kuanzia leo zimepungua.
Newala kuna barabara inaitwa barabara ya uchumi. Wenyeji wanaita hivyo kwa sababu korosho za Mtwara zinazokwenda nje ya Mtwara zinatumia barabara hii ambayo ni ya vumbi.
Lakini barabara ya vumbi, kilio kikubwa cha wabunge wa Mtwara na wananchi wa Mtwara, wa Newala na Mtwara, ni barabara hii kuwekwa kiwango cha lami. Serikali imesikia kilio chetu, tunaipongeza sana serikali. Mimi pamoja na wabunge wenzangu kwa kazi hii nzuri inayofanywa na serikali. Kwa serikali ya awamu ya 4 ilifanya uamuzi barabara ijengwe kiwango cha lami, wakafanya upembuzi yakinifu. Serikali ya awamu ya 5 imejenga tayari kilomita 50 za lami kutoka Mtwara mpaka kijiji kinaitwa Nivata kuja huku. Hivi tunavyoongea, serikali imepata mkopo kutoka African Development Bank, benki ya maendeleo Afrika. Tayari fedha ziko mikononi mwa serikali za kumalizia barabara hii kiwango cha lami. Tuliomba serikali kwamba ili barabara imalizike mapema, basi wawe wajenzi wawe wawili. Tumepata contractor wawili, wameshasaini mkataba na serikali, wanafanya maandalizi. Ukitoka hapa kwenda Mtwara utaona miti imekatwa upande huu huku na huku, ile ni katika kufanya upanuzi, maandalizi ya kuanza ujenzi wa barabara. Kwa hiyo nataka kusema, kwa mfano sisi hapa Newala, hapa kwenda Mtwara ni kilomita 147. Tunachukua wakati wa mvua hata muda wa saa 2:30 saa 3, lakini ikiwekwa lami hapa mpaka Dar es Salaam mpaka Mtwara Kwa mwendo wa magari madogo, muda wa saa moja na robo na nusu mtu ameshafika. Kwa hivyo wananchi wetu wa Newala, wananchi wote wa mkoa wa Mtwara wamefurahiwa sana na uamuzi wa serikali kutujengea barabara ya lami.
Waziri George Mkuchika, ambaye kitaaluma ni mwalimu kwenye masuala ya elimu jimboni kwake, amelivalia njuga na sasa zimejengwa shule kadhaa ikiwepo shule ya sekondari na Mbunga zenye maabara za kisasa na majengo ya utawala.
Kwa hiyo kamati ya maendeleo ya kata ikaamua tujenge hapa sekondari. Kwa jiografia ya kata hapa ninaweza kusema katikati, kwa sababu huku hapa kuna vijiji vitatu ambavyo vinapakana na halmashauri ya vijijini na huku kuna kijiji kingine. Kwa hiyo ikaamua tujenge hapa. Faida ya hapa ni kwamba kama nilivyosema ilikuwa ni shamba la kijiji. Kwa hiyo wakati tunajenga hapa tukuhitaji fidia yote, hatukumfidia mtu yote, na kama unavyoona eneo ni kubwa mno. Tumeendelea, bahati nzuri tulipata kujenga nyuma kwa msaada wa serikali ya Japani. Tulijenga maabara ya physics, chemistry, biology. Kwa hivyo shule hii tangu imeanza kwa masomo ya sayansi, wanafunzi wamekuwa wakifanya vizuri kwa sababu wanafanya ile practical kwenye masomo hayo ya science. Tumeendelea kupanuka. Hivi tunavyoongea serikali imetoa idhini mwezi wa 7 shule hii wataleta wanafunzi wa kidato cha 5 kwa mchepuo wa science. Wanajenga nyumba mbili za walimu, wanajenga bwalo. Tutatembelea baadaye, lile pale ni bwalo, lakini wao walivyokagua wakasema hapana, tumieni pale kama ukumbi wa mikutano. Wao watajenga bwalo ambao wataweka viti na meza kwa kulia kwa matumizi ya wanafunzi. Kwa hiyo lile ukishaliacha kama ni jumba la mikutano, sasa litatumika kwa shughuli mbalimbali. Kwa mfano mitihani safari hii wamefanyia mle. Mitihani wanapenda ifanyiwe kwenye holi ambalo halina maandishi kwenye madawati wala wapi. Kwa hiyo lile inapata multipurpose kama ni ukumbi wa mikutano. Kwa hiyo shule kama imekamilika ujenzi, na mmemsikia diwani hapa, tumeletewa wanafunzi 136 hao, na mimi juzi nimemwambia mkurugenzi, hiyo ni mikondo mitatu, kwa sababu hatuwezi tukajibana tukaweka watoto 50, kwa sababu mikondo ilikuwa zamani tunaambiwa miwili. Sasa ukisema mikondo miwili kwa watu 136, darasa moja inakuwa wangapi? Kishaweka 67, mwalimu hata kucontrol nidhamu watoto, hata wale wabovu wale wa kuchungulia hesabu na nini rahisi, kwa sababu watabanana. Kwa hiyo tumekubaliana na mkurugenzi kwamba litaandaliwa na chumba kingine cha tatu, inabidi iwe mikondo hii mitatu. Na vyumba vingapi vya madarasa vilivyo tayari? 8. Kwa maana hiyo tukifanya 3 3 3 mpaka form 4 tutadaiwa kuongeza madarasa 4.
Nitumie fursa hii kushukuru serikali, mimi binafsi na mimi kwa niaba ya wananchi wa kata ya Makote. Kata ya Makote inaundwa na vijiji vitatu na tumepata mradi huu ambao kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri ni mradi ambao una umuhimu mkubwa katika kata ya Makote na pia kwenye halmashauri ya mji Newala. Tulipokea milioni 470 ambazo wenyewe kama mnavyoona kwenye majengo hapa kwa niaba ya ujenzi wa madarasa 8 na ofisi 2, lakini jengo la utawala, jengo la kompyuta kwa maana ST na maabara 3 na miundombinu ya kunawia maji. Mpaka sasa hivi kwa asilimia takribani 90 ya shughuli zimeshafanyika.